Kilimo cha mkakati ambao bado ni sehemu ya JKT. Wizara kupitia JKT imeendelea pia kutekeleza mikakati ya kilimo au mkakati wa kilimo ambao ni wa miaka mitano nafikiri, wa mwaka 2019 20 20 mpaka 2024 25 kwa kuliwezesha JKT kujitosheleza kwa chakula. Mkakati huo unatekelezwa katika vikosi vya Chita Morogoro, Milundikwa Ruvuma, Mlale Milundikwa Rukwa, sorry, Mlale Ruvuma, Mgambo Tanga na Oljoro Arusha kwa kutumia vyanzo vya ndani vya JKT na bajeti ya serikali. Aidha, wizara kupitia JKT inashiriki katika kilimo cha mazao ya kimkakati ya taifa ambayo ni mchikichi huko Bulombora, Kigoma, mkonge Maramba na Mgambo Tanga, korosho Nachingwea na Manyoni Singida, na alizeti Makutupora Dodoma na kahawa Itende Mbeya na Tarime Mara. Ndugu wanahabari, katika kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, Wizara kupitia JKT inaendelea na ujenzi wa mfumo wa umwagiliaji, yani irrigation scheme, katika shamba la mpunga Chita ambalo ni shamba la mfano, na shamba hili limechangia kiasi kikubwa katika kuvilisha vikosi vya jeshi na kupunguza utegemezi. Na sema hivyo wanaweza ikaonekana kwamba ni kitu kidogo, lakini hiki ni kitu kikubwa sana. Huko nyuma serikali ilikuwa inatoa, nafikiri mtanisahisha mkuu wa majeshi kama nitakosa, mkuu wa JKT, ilikuwa inatoa shilingi 10,000 kwa kila askari ili kumlisha askari, lakini kutokana na mchango huu mkubwa wa kilimo kupitia JKT, sasa hivi serikali inatoa shilingi 3,000 kwa kila askari. Kwa hiyo unapookoa shilingi 7,000 kwa kila askari, utapiga idadi, ni hela nyingi ambazo sasa zinaweza kushughulikia masuala mengine ya kimaendeleo. Lakini pia lengo letu ni kuhakikisha kwamba pamoja na kuvilisha vikosi vyetu tunachangia katika hifadhi ya chakula na hivyo kuchangia katika usalama wa chakula, kwa sababu usalama wa chakula pia ni sehemu ya ulinzi wa taifa lolote.